Msukule wao tumemchukua. Umeona? Walikuwa wanamnyanyasa, lakini sasa ukiangalia tu pale moja kwa moja direct inaenda kwa Haji kwamba Haji Manara ametoka huku amekuja huku. Kwa hiyo maana yake hilo neno msukule wao, japokuwa yeye alivyozungumza alikuwa anamaanisha kwamba msukule wao walikuwa wanamnyanyasa.
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
E bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa King Po TV? Ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Kwako mshabiki wa mpira wa miguu Tanzania, natumaini utakuwa na maswali mengi sana unajiuliza wakati huu hapa mara baada ya kuweza kusikia tetesi za Antonio Nugaz ambaye alikuwa ni msemaji mkuu wa Yanga, lakini mwisho wa siku design kama harakati hazieleweki eleweki, si unajua pale Manara ndo kashaingia eh? Sasa kuna big story ambayo tutakwenda kuifahamu kutoka kwa ndugu yetu hapo mwenye rangi fulani hivi ya jezi ya Simba. Tutakwenda kuzungumza naye mengi sana ambayo yeye ameweza kuyapata na ni kama siri hivi, lakini kupitia hapa King Po TV utakwenda kuelewa kila kitu. Kikubwa subscribe, sitaki kupoteza muda, acha tujongee kwa brother yetu. Bwana, mambo vipi kwanza?
Bana fresh tu.
Harakati za mitaa zinasemaje?
Harakati bana ziko poa.
Okay, ziko fresh kabisa, au sio?
Yes.
Kwanza kabisa tuanze na kuzungumzia ishu nzima ya swala la mpira wa miguu Tanzania, ila nataka pia nijue wewe kwamba ni mdau wa timu gani, tukianzia na hapo.
Bana mimi nashabikia Yanga. Yeah, ila ni mdau tu wa michezo, ni mtu ambaye napenda michezo kiujumla yani. Yeah.
Maana nimeona Simba afu nikasema bana, nimekutana na shabiki wa Simba nini. Anyway, sio kesi. Wewe ni mdau, unazungumziaje mpira wa miguu Tanzania?
Mpira wa miguu Tanzania nauzungumzia vizuri tu, yani kwamba uko poa. Yeah, tuna enjoy, tunafurahia vingi sana katika upande wa mpira wa miguu.
Ukiwa kama mdau, labda unahisi kwamba kuna kitu labda kinamisi katika soka letu la Tanzania?
Yeah, vipo vitu ambavyo vinamisi sana sana ni uendeshaji wa ligi. Kuna vitu ambavyo vinatokea ambavyo vinakuwa haviko sawa.
Uendeshaji wa ligi.
Yeah.
Tukizungumzia katika upande gani labda?
Tukizungumzia kwa upande wa kuna vitu ambavyo vinatokeaga, mfano kuna kipindi unakuta kuna hizi unakuta timu hii imecheza mechi nyingi, timu hii haijacheza, timu hii unakuta kama msimu uliopita Simba alikuwa hajacheza na nani na Namungo raundi zote mbili, na yupo raundi ya pili. Raundi ya kwanza hajacheza naye na raundi ya pili hajacheza naye. Kwa hiyo hizo ni vitu ambavyo kidogo vilikuwa viko sawa na vingine vipo vingi tu.
Okay, sawa. Kwanza kabisa pia unazungumziaje mpira wa miguu ambao unahusishwa wachezaji, lakini pia mpira wa miguu ambao unahusishwa kwa upande wa wasemaji au wazungumzaji?
Hizo ni pande mbili ambazo zinaumana. Msemaji anakuwa ni mpambaji au ni afisa ambaye ni afisa habari ambaye anakuwa anazungumza kwa niaba ya timu. Na mchezaji ni mtu ambaye anafanya kile kitendo ndani ya uwanja.
Okay.
Kwao ni watu ambao wanaumana kwa upande mmoja au mwingine.
Okay, sawa. Tukienda kule timu ya Simba, klabu ya Simba, tulikutana na Haji Manara kipindi kile alikuwa anafanya vyema kabisa, lakini mwisho wa siku tukaja kusikia kwamba amehamia Yanga. Lakini pia Yanga kulikuwa na Nugaz ambaye alikuwa ni afisa habari, lakini kwa tetesi tunasikia kwamba ni kama hayupo tena Yanga. Hii unaichukuliaje au inakupa picha gani?
Bana, kwa hizo taarifa zina upana wake sana, kwa sababu kwa hali ya kawaida tu mtu anaweza akachukulia labda kama watu wanaweza kuwa wamepishana. Lakini kuna undani ambao upo ambao tunasubiri tuone, je, huyu alitoka huku kaenda huku. Tuangalie na huyu aliotoka huku ataelekea huku. Kwa ni vitu ambavyo tunavisubiri tuone vitatokea.
Okay. Kulikuwa na moja kati ya video ambayo iliweza kusambaa sambaa sana ikimuonesha Antonio Nugaz akiwa anaizungumzia Simba kwa ukubwa zaidi. Uliona ile clip video?
Ya nimeiona
Ilikupa picha gani au ilikupa taswira gani?
ile video kwenye nilivyoiangalia ilikuwa inazungumzia tu ile ni duka la vifaa vya michezo. Ya, ndio alikuwa anazungumzia hicho. Sema tu mule ndani kulikuwa kuna jezi nyingi za Simba kuliko jezi za timu nyingine.
Kwa hiyo watu walivyoona ile picha na tukio lililotokea, kwa hiyo watu wakachukua huyu itakuwa labda ameelekea tayari upande huo. Lakini ile ni duka la vifaa vya mipira na yule alikuwa kama ambassador tu ambaye ana promote ile issue.
Ukisikia neno msukule kwa upande wako wewe unapata image gani? Yaani ukisikia tu neno msukule.
Msukule bana ni mtu ambaye anatumikishwa yani. Yani anatumikishwa bila malipo. Ndio kitu kama hicho ya, naweza nikasema hivyo.
Okay. Kuna clip pia ilikuwa imemuonesha Antonio Nugaz akiwa anazungumza kwamba msukule wao tumemchukua, sijui nini na nini wao tumemchukua. Ibana, ile video kwa upande wako wewe ukiwa kama mdau wa mpira ulitafakari vipi?
Ile sijajua kwamba jamaa yeye alikuwa na maana gani, lakini mimi kama mdau wa michezo au mdau wa mpira nilichukua yani nilichukulia vibaya sana, ila sijajua yeye alichukuliaje, kwa sababu sijajua kwamba yeye alikuwa na furaha tu akaamua kufanya kitu kama kile. Lakini kwa mimi hata kama ningekuwa ni Haji, umeona, alafu sina connection yoyote na yeye, afu naja kusikia kitu kama hicho, lazima nichukue jamaa vipi, ananijoke au kuna kitu
Aha, kwa hiyo ile issue ilikuwa ni moja, yani ilikuwa belongs to Haji au iko vipi?
ya iko hivyo, kwa sababu yeye alikuwa anazungumza kwamba msukule wao tumemchukua, umeona, walikuwa wanamnyanyasa. Lakini sasa ukiangalia tu pale moja kwa moja direct inaenda kwa Haji kwamba Haji Manara ametoka huko amekuja huko. Kwa hiyo maana yake hilo neno msukule wao, japokuwa yeye alivyozungumza alikuwa anamaanisha kwamba msukule wao walikuwa wanamnyanyasa. Ina maana msukule wao ni nani? Ndio huyo huyo alikuwa anamzungumzia. Kwa hiyo iko hivyo.
Sawa. Tumeweza kuona mkataba wa Yanga kwa Nugaz ni kama haijawapendeza Yanga kuweza kuongeza mkataba, si ndio? Unahisi kama kuna kitu chochote labda Antonio alikuwa hawajibiki vyema?
Bana, kwanza nikisema ni yani nikimzungumzia Antonio Nugaz ni mtu ambaye ameipambania sana Yanga. Amepita nao katika kipindi kigumu sana. Yaani amepita katika wakati ambao kuna baadhi ya wachezaji walishindwa kuvumilia, umeona. Lakini yeye kama yeye alipambana, umeona, akasogea, na kuna action ambazo kashakumbana nazo kubwa sana za mashabiki kumvaa, umeona, na kujibizana yani face to face. Lakini zote alipita, umeona, mpaka leo kwamba mkataba wake umeisha na wao wamegoma kumuongezea mkataba mwingine, umeona. Sidhani kama kutakuwa kuna usawa, lakini japokuwa ni kazi kama kazi, lakini kwa jinsi alivyopambania Yanga kulitakuwa kuwafanye kitu.
Kwa hiyo issue ni kwamba wamegoma kuongeza mkataba. It means kwamba Nugaz alikuwa akihitaji kuendelea kuitumikia Yanga, sio?
Hapo sasa ndo sijafahamu kwamba uongozi wa jinsi ulivyokaa umeplani kitu gani, lakini ukiangalia tu kwa mapana unaona kabisa pale, kwa sababu kama kuna afisa habari watatu, yupo Nugaz, yupo Bumbuli pale, yupo na Haji Manara. Japokuwa Haji Manara yeye hajatangazwa kama ni afisa habari wa pale, lakini sasa tukiangalia tu kikawaida Haji yeye hatuwezi kusema kwamba Haji pale ataenda kufanya kazi labda kama kocha msaidizi. Hapana, wala hawezi pale kwenda eti Haji Manara akifika pale atasifanya kazi labda tuseme yeye atakuwa katika kitengo kingine, kwa sababu taaluma yake tunajua ni mtu wa habari. Kwa hiyo kitendo cha kuja pale tu tayari tushafahamu kwamba wapo watu watatu ambao wapo katika swala lile la habari. Kwa hiyo katika sekta moja. Kwa hiyo swala la kupungua mmoja inawezekana labda wamempunguza kwa ajili ya kutaka kufanya kumsogeza mwingine ili wapungue. Sasa sijajua kwa hilo au kuna jingine ambalo linaendelea, maana hata ukiangalia hata siku ya wananchi sijaona kama jamaa alikuwa na furaha, kwa sababu nimeona yuko juu tu wakati yeye ni afisa habari mkuu. Ilipaswa hata asogee pale aongee, hata wasalimie, lakini nimeona tu yani juu kwa juu yani. Kwa hiyo sijajua kama ni ndo hizo chokochoko za klipu zilizotembea au la, hadi mwisho wa picha anakuja kusema kwamba mkataba wake umeisha. Wanajua wao mengi